Mtazamaji, karibu tena kwenye sehemu ya pili ya Kimasomaso, nikitumai kwamba unafaidi kweli kweli, manake ni hoja ambayo wengi huwa inawaumiza, kuwachoma maini na mapafu, lakini kujadili kama hapa ndipo unapofaidi, manake sheria pamoja na ushauri vinakutana. Kwanza kabisa tupate la kujuzwa sheria inasemaje ya talaka, gharama na vile vile matatizo yanayoambatana na sheria hiyo. Hebu tuangalie malipo kwa mtoto. Haya ni malipo ambayo yanaagizwa na mahakama kwa mtoto kutoka kwa mzazi. Sheria inasemaje? Inasema kwamba wazazi wa mtoto walikuwa wameoana wakati wa kumzaa mtoto huyo, na jukumu la kumlea mtoto ni la wazazi wote wawili. Unahitaji nini ili kutafuta malipo yako mahakamani? Unahitaji ada ya wakili na wakili mwenye ujuzi. Muda wa kati ya miezi 6 na mwaka mmoja utachukuliwa mahakamani iwapo pande zote mbili zitafika kortini siku na wakati unaohitajika. Stakabadhi za kuonyesha gharama ya matumizi ya mtoto, ithibati ya mshahara wako na mali ulionayo, ithibati ya mali ya mwanamume ama mwanamke, na vilevile unahitajika kujua jinsi mwajiri anavyomkata pesa za malipo. Na mwisho kabisa unahitaji kutoa malipo ya DNA. Mahakama ya Juu iliamua kuwa mali itakayogawanywa kwa asilimia 50-50 ni ile ulioipata na mumeo ama mkeo wakati mmeoana pekee. Na mtazamaji, wageni wangu bado ni wale wale, jopo langu hapa, Josephine Mong'are katikati pale ambaye ni wakili na vilevile mwenyekiti wa FIDA, Dan Mugera mwanasaikolojia, Kadzo Ndundi mshauri wa ndoa, pamoja na Melody Munene ambaye amepitia anatupa tajriba yake. Na kulikuwa na swali ambalo lilikuwa limetoka pale na kuliangalia tu kwa nini, na hili swali nataka Kadzo uanze kulijibu. Labda mwanamume anasema yeye ndo mara nyingi huwa anaambiwa agharamike, lakini si visa vingi tutaona kwamba mke amemgharamia mume baada ya talaka. Kwa nini?
Kwa sababu mwanamume huwa ndio mchokozi. Ngoja nikwambie babu yangu, nyamaza mjukuu wangu, kabla hujauvuka mto usimtukane mamba, kwa sababu mukitongozana tena, hilo jibu swali lako nataka niliunganishe na yule mutongozane, mukae katika uhusiano wa mbali kabla kuoana hata miaka 20 bado hamujajuana tabia mpaka mtakapooana. Sasa kila mmoja atajijulisha kama alikuwa na rangi ngapi, sasa ndo mtajuana, lakini kama mwatongozana hapo hamjajuana. Na kitendo cha ndoa ni kitendo cha kuamua, si kitendo cha ati njoo utoke uende. Na nataka mkikubalie, kabla haujamtukana mamba, ninarudia tena, usifanye nini? Usiuvuke mto.
Lakini Kadzo, naam, tumtukane mamba tusimtukane?
Haya.
Kwa nini mume analalamika kwamba hapati hii fidia, yeye ndo analazimishwa kutoa, hata kama mimi nimemuoa mke tajiri? Kabla ya Josephine kuchangia hapo, kwa nini?
Kwa sababu
Ni mila na desturi za Kiafrika ama ni sababu gani?
ukiweka hata katika mila za desturi za Kiafrika na hata katika wasomi kina Dani Mugera, hiyo ni haki. Hakuna mwanamke atakayeoa mwanamke mwenzie isipokuwa ni mwanamume aje kwetu, aje alipe mahari.
Aha.
Gharama za mimi na maisha yangu amezibeba yeye mikononi mwake.
Lakini Lofty, maisha yamebadilika.
Maisha yamebadilikaje Dan?
Maisha yamebadilika leo. Unajua tamaduni zetu ndio mwanamke alikuwa hafanyi kazi, ila leo mwanamke anafanya kazi.
Nitajie wanaume wawili ambao wamelipwa baada ya talaka ama watatu.
Ndio nakwambia haijafanyika hiyo, na nafikiri sheria sijui, sheria ametuelezea vizuri, yatakana iwe sawa, inakata kote kote, ila kuna kitu tunaita the spirit of the law, ile roho ya ile sheria.
Inakata kote kote. Naam.
Sheria.
Sasa itategemea utakwenda mahakamani ukutane na jaji wa aina gani ambaye ana mtazamo gani katika ile interpretation. Lakini mimi pia kivyangu ningependa kusema hivi. Mwanamume, kama una watoto nje, shughulikia watoto wako. Shughulikia watoto wako. Mnaweza kosana na yule mwanamke katika njia moja ama nyingine, lakini kama uko na watoto nje, shughulikia watoto wako, kwa sababu damu ni nzito kuliko maji.
Josephine.
Na siku moja, sasa naangalia kama mwanasaikolojia, siku moja Wale watoto utawahitaji katika njia moja ama nyingine.
Aha. Aha.
Na kama ulilipa gharama ya kuweza kuwashughulikia, basi itasaidia. Katika mambo ya fidia, najua inaweza kuwa kuumizana, na ndio maana nikasema la msingi katika maisha ya mwanamume na mwanamke ni waishi pamoja kwa amani. Haya ndio matarajio ya jamii, matarajio ya Mwenyezi Mungu, matarajio ya marafiki. Ila kitumbua kinapoingia mchanga, basi kuna kuwa na mambo mengi, na ndio maana sasa unapata kwamba hizi hisia za jinsia hizi mbili zinagongana, lakini mpangilio thabiti ilikuwako hawa wawili wapendane na waishi kwa amani. Na
Ama tukile hivyo hivyo na mchanga wake kitumbua.
Ile wataishi.
Josephine imeletwa na mwanamke kweli, yeye ndo anataka kulipwa fidia, lakini mkiangalia mnamuona hata yeye ndo anajiweza kuliko mume. Mbona hamwanzi kumsaidia moja kwa moja? Lazima ajilete alalamike, na mwaiona kabisa huyu jamaa hajiwezi.
Hiyo process lazima kila mtu apewe ile tunaita rules of natural justice. Kila mtu asikizwe na atoe mawaidha yake. Hiyo wakati ule mnakuja kusikiza hiyo kesi, tuwapatia certified mediator.
Aha.
Na wengi wetu mediator wetu ni wanaume. Wanakaa na hiyo familia, bibi na bwana. Wanasikizana, wanasema shida yangu ni hii na hii. Mzee akisema wewe ndio uko na pesa mingi kuliko huyu, pia tutamguide kisheria. Sababu huwezi kulazimisha mtu akumaintain na wewe unajiweza. Unaelewa? Sababu maintenance nilisema ni living expenses. Sio kutajirisha mtu mwingine. Hapana.
Naam.
Ama kuumiza mwingine ama kusettle scores.
Ama kuadhibiana.
Lakini sana sana utakuta mama ndo amebaki kwa nyumba ama amefukuzwa kwa nyumba na watoto wake. Kweli si kweli?
Kweli.
Na akifukuzwa lazima hao watoto washughulikiwe. Na vile Dan amesema, mahali umezaa mtoto, ukishughulikia huyo mtoto wako, hata kama hujaoa mtu huyo mama, utaona kesi mingi zimeenda chini.
Aya, wanaume mshapata bwana, jitokezeni mwende mkadai haki yenu, ama namna gani? Hebu tupate maoni ya wanamitandao. Tumeuliza, je, mume anafaa kumshughulikia mke ambaye anajiweza baada ya talaka? At KTN News, at Lofty Matambo, tumia alama ya reli ya Kimasomaso. Korir Lane, asante sana, anasema no way Kimasomaso, it's a big no at all kabisa. Kutoka South C tunasema haiwezekani. Felix anasema la, ikiwa mwanamke ana uwezo, mume si lazima atimize maswala yoyote ya huyo mke wake, hata kama hajiwezi. Nasema hapana. Huyu ni Mosomi Nyabwari anasema hata kama huyo mke hajiwezi asishughulikiwe, manake baada ya talaka kila mtu afuate njia yake. Chief Rainmaker huyu anatengeneza mvua huyu jamaa anasema kwa nini mke asimshughulikie mume baada ya talaka? Swali ndo hili ambalo twalibabadua hapa. Muonaje jamani, eh? Alafu David Okech anasema la, manake baada ya talaka rasmi iliyohusisha koti, watoto pia hugawanywa, kwa hivyo kila mtu ashughulikie watoto wake. Wanagawanywa vipi tutajua. Kimoskiari anasema kila mtu apambane na hali zake jameni. Alafu Henderson Mureithi ya mwisho hii anasema Lofty, huyu mtu anatumia hii account ni mwizi ama anafaa kuchukuliwa hatua za kulaghai pesa? Haya, swala jingine tutakuwa tunaliangalia baadaye baadaye. Omar Bond anasema hapana, ndoa sio ulemavu. Anamaanisha nini huyu? Dan
Anamaanisha ya kwamba ndoa haijakuwa sababu ya watu sasa wakikosana wasaidiane. Msingi wa ndoa si watu kusaidiana. Msingi wa ndoa, Lofty, na hii yatakana iende. Msingi wa ndoa ni watu wawili wapendane, waujaze ulimwengu.
Safi, ndoa sio ulemavu. Haya, Melody.
Unaona? Sasa inapotokea kwamba kuna matatizo fulani fulani, la msingi kwanza watu wafuate ushauri na saa, wajaribu kubabadua yale mambo. Lakini sasa watu wanapofika katika kile kiwango chengine, ndio maana hapo anasema ndoa si ulemavu, ya kwamba sasa unayotumia kama sababu ya wewe kupata kitoweo.
Tuumizane. Ah, shukran. Hoja nzuri sana Melody. Utataka kitoweo pia wewe baadaye, hata kama muda umekwisha.
Maybe watoto, because kuna ile mali tulipata tukiwa pamoja and mi naweza jitafutia, lakini wale watoto wanajua hii ilikuwa ni mali yao. Maybe siku moja kama watarithi, because wazazi huenda tukazeeka tukawacha na tutataka kuacha watoto wakiwa kwa life nzuri kuliko vile Yetu ilikuwa
Nzuri. Uliachwa na watoto wangapi ama uliondoka na watoto wangapi?
kwa hiyo ndoa wawili.
Naam, wawili. Aha, kwa hivyo unapanga kurudi tena kotini kufuatilia ama yalikwisha yakakwisha?
Ilikwisha ikakwisha.
Na majina bado wako na baba yao kina Ike ile Okechukwu. Kwa sababu kama iko najua ile ni identity, wanaweza rudi, unaona, wanaweza rudi.
Yeah. Yeah.
Akina Igwe.
I think kama wako nao majina wanaweza siku moja wakaamua
Yeah.
Bwana Lofty, wacha nisaidie dada yangu.
nda zao lago.
Majina haibadilishwi na
Wacha nisaidie dada yangu.
Hebu ngoja kidogo alijibu alafu msaidie.
Kidogo tu nisaidie.
Mong'are, dakika moja tu Josephine, majina?
Yeye
majina haibadilishwi na ule mume wangu wa sasa anawashughulikia watoto kama wake. Kwa hivyo huu ndio baba wa sasa, huu ndio baba yao.
Baba halisi mlezi.
Huu ndio baba halisi.
Kwa hivyo hujali ile mali nyingine
Manake hiyo mali ingine kama itakuja, well, it's okay, na isipokuja, well and good.
isipokuja.
yeah.
Kadzo, hili swala pale limefikia sasa, unajua pia lazima tuliangalie katika wale ambao wanathamini ndoa za kitamaduni kama wewe. Gharama ya watu waache kutalakiana ama kikiumana kimeumana?
Mimi siombi ndoa zivunjike,
Waomba nini?
naomba watu waishi pamoja. Lakini kuna tatizo moja lenye sisi wanawake tunalifanya. Sitasema ule mjukuu wangu watuonea, nitamkubali kidogo. Sasa yule mtoto nilitoka naye kwa Dani Mugera,
Mbona mwantumia sana hivi?
nikaja
Amutumie mifano ya watu wengine bwana leo.
Lofty.
Sitaki bwana hii. Sitaki.
sikia we babu, mimi nataka kusema sikatai, sikatai.
Tumieni mwingine sasa. Joseph Onyango, niliacheni jina langu.
Naam, ulitoka naye kwa Dan.
Mimi sina sikatai.
Ukatoka naye kwa mzee Dani.
Kwa Dan, mzee Dan.
Mimi na mimi nataka kusema ninaiotea tu, sijasema ichinjwe.
Babu.
Naam.
Natoka kule ninakuja ninaolewa na Lofty na mtoto wa Dani Mugera, si ndio?
Naam.
Na Lofty yuamtumikia ule mtoto. Hapa pana tatizo kama huyu kweli Lofty ninampenda mimi, anlele hawa wanangu. Pana tatizo litatokea kama yule Dani atakuja aanze kumhudumia huyu mtoto nilikuja naye. Kwa sababu siku moja huyu atasema pia mimi yule mwanangu nilimlea. Hapo na wanaume wangapi?
Wawili.
Ndio maana huyu anasema hana makosa. Sisi wanawake tunafanya makosa. Tunaenda lakini bado tuangalia nyuma.
Mkienda hamwendi kabisa.
Ikiwa hatuendi tukasema basi yule mwanamume ninamwacha, hawa watoto mviumbe tu shango liliumba nitalea. Kisha yule nani akija naye namwambia hana school fees mlipie. Yule atafanya nini?
Yalipwa kote kote sasa.
Atalipa. Huyu alipa, huyu alipa.
Wewe wafaidi.
Hii pesa hii wachukua cheza chama.
Kuna mimi sijui.
Ndio mambo yenu haya.
Sijui. Sijui.
Na
Lakini matatizo makubwa, na mimi siku zote huwa siegemei upande mmoja.
Naam.
Afadhali nikwambie, maana kuna leo ya miaka 20 na kesho miaka 45. Yule mtoto akianza kusema sasa nataka babangu, niambie kati ya hawa na hautamganya wapi yule mtoto? Heshima utaipoteza. Kule kwetu sisi huambiwa ikiwa yule mke antoka kwao na mtoto, basi mahari itatolewa akalipo yule bwana, mambo yaishe. Hapo huyo bwana hataingiliana tena, manake ajua lilipwa, hata akaja akamuona yuatembeza gari, yule si mwanawe.
Na yule bwana hujaongezea kazo kwamba na yule bwana mwingine akitoa mahari wale watoto ni wake rasmi.
Ashawachukua. Pole babu.
Hizo inaonekana
Sasa
Haya.
ni mila za kwenu.
shehe, kwa hivyo ndugu, wacha nikwambie nani.
Haya, kidogo kidogo tu Kadzo, nitakuja kwenu mtoe maoni ya mwisho washiriki wangu dakika moja.
Aha. Haya, haya.
Aha, naam, hapo mbele maoni yako.
Kama unichemsha.
Jina lako alafu.
Kwa majina naitwa Amina Vuguza. Mi maoni yangu ni kwamba mume akinitaliki mimi, ina maana amenichoka, lakini hajachoka watoto wake. Kwa hivyo ako na right ya kusaidia watoto wake, la sivyo tupelekane mbele kwa mbele. Maana akinioa sikuwa na mtoto, alinipenda nami nikampenda, ina maana tulipendana, sio?
Aha. Naam. Naam.
Tukaingia pamoja, tuishi pamoja, tukaanza kupata hawa watoto. Bila yeye singepata hawa watoto. Ni kweli ama ni urongo?
Kweli?
Yes, yeye ndiye aliswaga mayai, mayai ikakuwa mtoto. Kwa hivyo lazima asaidie hawa watoto. Akinichoka, hajachoka watoto wake.
Na iwapo alikupa talaka ukiwa huna watoto utataka kusaidiwa?
Okay, iwapo kama alinipa talaka kama sina mwanawe,
Naam.
si lazima anisaidie. Mi mwenyewe naweza jisaidia, najisimamia.
Naam.
Lakini kama nina mwanawe, haha, hapo lazima tupelekane. Lazima asaidie huyu mtoto. Yeah? Apende asipende.
Haya, mwenzako hapo.
Watu watokota.
Aya, nyuma kabisa hapa mbele, hapa mbele.
Naitwa Eunice Modhani.
Naam.
Tukipatana sikuwa na watoi.
Naam.
Lakini sasa juu nishapata, unaweza shughulikia watoto, mi si lazima unishughulikie. Lakini pia kaa najiweza, nitakuacha tu wewe ndio ufanye vitu zako, nitashughulikia kila kitu.
Wewe unaweza kumlipa fidia mume kwa maana mmetalakiana, maana wewe una pesa yeye hana.
Si tulipata pamoja. Tulikuwa tunapendana, mbona nikose kumlipia? Haimaanishi tumeachana. Sasa ati simpendi. Kwa sababu
Kwa hivyo unaweza gawanya mali yako umpatie jibaba. Baada ya
naweza mpatia kama tulipata pamoja. Kwa sababu mi naweza mgawia. Kwa sababu si ni mali yangu. Haya, tumepata watoto na yeye. Huwezi jua ni nini itafanyika huko mbele. Unaweza anguka upate peke yake na anaweza kusaidia. Kwa hivyo mimi naweza mpatia.
Huyu binti huyu ni wife material huyu.
Ameangukia.
Aya, mi naitwa Mario Nambani. Kwanza, history ati kupea wanaume mali yetu hapana. In the Bible wanasema they are the ones who are supposed to support. So hakuna venye mi niko na mali yangu.
Kifungu gani hicho cha Biblia?
Genesis na pia kwa Proverbs. As you are submissive, we are submissive to the man, yes. But hatuwezi wapa mali yetu. Tukiachana kana na watoto, naenda na watoto wangu.
Hii sheria ndio yasema hivyo.
Ukijisikia kuja kuwaona, kuwashughulikia, hiyo ni yako. As long as I'm with my kids, it's okay.
Haya, tutamalizia hapo, muda hauko nasi. Sekunde 30 tukimalizia.
Nasema watu wakati wa kutalakiana ni vizuri wanaweka interests za watoto kwanza before interests zangu na my spouse. Because si wawili ni watu wazima, tulipatana tukiwa watu wazima, but sahii tuko na watoto ambaye wanatuhitaji and zile decisions tutamake sahii
Zitawa affect.
zitawa affect in future. So it's upon us as the parents to make the right decisions ya kusaidia hawa watoto. But moving on, ule bwana wa sasa lazima aheshimike because baba wa kuzaa ni tofauti na baba wa kulea.
Kwa hivyo aheshimike.
Lazima watoto wajue huyu ndio baba amewalea and this is the father in their life.
Asante.
Yeah.
Dan, sekunde 30 haswa.
Mimi ninavyosema ni hivi. Watu wajitahidi kwa kila jambo kujizatiti kuhakikisha ya kwamba maji hayamwagiki katika ndoa. Na yakimwagika katika ndoa yanaweza kusuluhishika.
Yanaweza zoleka.
Watu watafute ushauri na saa. Watu wakae wasikizane ili waweze kurudiana pamoja. Ikifika katika kile kiwango ambacho watu wameathirika kabisa, wameamua kuachana, basi hata katika hiyo hali inastahili mtu aende katika ushauri na saa afanyiwe kitu inaitwa loss and grief therapy. Maana bila hivyo utatatizika sana katika maisha yako ukiugua juu. Unasikia mpaka sasa anasema tulipata mali nyingi na nimeiacha.
Bado yakumbuka.
Bado yakumbuka. Sasa hile watu wanasema wame move on, lakini ukweli wa mambo bado watu wanaathirika na mambo tofauti tofauti. Watafute ushauri na saa ili wasifike katika kiwango cha ugandamizo wa akili.
Asante sana. Josephine, sekunde 30.
Mimi nataka kusema sheria imewekwa ili kusaidia watu. Sio watu wamewekwa ndio wasaidie sheria. Kwa hivyo lazima uchague ile mahali unataka sheria ikusaidie.
Ikupate.
Ukiwa na tatizo, uliza. Hii sheria inatakana nipeleke nini?
Naam.
Lakini tuseme ndoa zikivunjika, hakuna sheria ina the law assumes the marriage will not break. But the law is there when the marriage breaks. Ndio unakuja unasema ni sheria gani sasa ni inanihusu.
Tuifuate.
Tukumbuke koti wakati wote itaweka kipaumbele rights za watoto. Children's rights. So wakati mnaachana, kumbuka mahali mtaenda, lazima muonyeshe vile mnashughulikia watoto.
Asante sana. Kazo?
Mimi nataka kuwaambia hivi, kutenda bila kuwaza hiyo ni hasara, na kuwaza bila kutenda hiyo ni kazi bure. Shukran.
Naam, shukran sana. Mipasho hiyo ya Kazo kwa katika hali ya kumalizia.
Na mie naitwa Lofty Matambo. Mwisho kabisa kule ni Melody Munene ambaye ndiye alikuwa na kutupatia tajriba yake na hali ilivyo baada ya talaka. Dan Mugera mwanasaikolojia, Josephine Mong'are ambaye ni wakili mwenyekiti wa FIDA pamoja na Kadzo Ndundi ambaye ni mshauri wa ndoa. Shukran sana washiriki wangu kwa kufika na kuweza kuchangia kimasomaso. Makofi yako wapi jamani kwa kufika kwenu? Haya, mie naitwa Lofty Matambo. Waswahili wanasema mapenzi ni kama nyasi, popote hujiotea, lakini kuna kwingine akiota utashindwa kuyafyeka. Haya, shukran sana, endelea kutazama KTN News na kuacha na Kimbwanga. Asante sana kwa wote waliofanikisha mpango mzima, wapige picha, waelekezi pamoja na watayarishi, fundi mitambo na wanasa sauti. Mungu awabariki. Asante.